Uhali gani mtazamaji wa Barmedas TV, karibu katika matukio siku hii ya leo. Jina langu ni Rehema Evans. Watanzania wametakiwa kuwaunga mkono vijana wenye vipaji ili kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira, kwani vipaji ni moja kati ya vyanzo vya kijana kujiajiri mwenyewe. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa kampuni ya Ozona Dr. Tobias Mpina, ambaye ni mdhamini mkuu wa shindano la Ozona Miss Lake Zone, katika kikao cha wadhamini na washiriki wa shindano hilo.
Tumeamua kudhamini kwa maana ya kwamba na sisi turudishe mchango wetu kwenye society. Mashindano haya yana promote talents za wabinti. Ajira ni shida, kwa hiyo talents ikiwa groomed inaweza ikafanya kitu kizuri kwenye society, kwa maana ya kwamba badala ya kuwa mtu hana kazi na watu wake labda pengine akajihusisha kwenye shughuli ambazo hazileti tija, basi tukasema tusupport ili tumotivate na wengine walioko huko, basi wahakikishe kwamba talents zao wanazitumia ili kuweza kufanya kujipatia ajira, kwa sababu ajira ni ngumu. Vijana wengi wanamaliza shule ama vyuo, lakini unakuta hawapati kazi. Lakini sasa kama ana talent hiyo, basi ukidevelop inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo pengine niseme tu hata kwenye sio talent ya kwa ajili ya urembo, lakini hata talents zote watu wakiwa wanasaidiwa, wanakuwa promoted, eventually tutafikia na watu ambao wamejiajiri kwa wingi.
Kwa upande wao, wadhamini wengine wa shindano hilo wamethibitisha kuchagua baadhi ya warembo watakaofanya vizuri kuwa wawakilishi wa makampuni yao.
Lakini kwa ujumla tunahakikisha kwamba tukio hili linakuwa ni la kihistoria katika ukanda huu wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo tumevutiwa na kuona kwamba vijana wetu wanajitambua na tunafahamu kwamba Miss Lake Zone atakayepatikana na hatimaye akifanikiwa kuwa Miss Tanzania atatutangaza na atakuwa balozi wa kanda ya Ziwa, atakuwa balozi wa nchi yetu, lakini pia itakuwa ni sehemu ya sisi wenyewe kutambua kwamba sisi ni sehemu ya jamii na vijana wananufaika na kutokana na mchango mkubwa wanaotupatia.
Ya, tumesaidia jamii kwa maana ya kwamba tunaibua vipaji kupitia hili shindano ambalo kwamba tunadhamini, na hawa mabinti tunaoona mbele yangu hapa ni sehemu ya ajira. Atakayepatikana hapa tuta select atakuwepo Miss Ambassador, Miss ambaye atakuwa ni Miss Window.
Ambassador.
Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya contribution ya jamii ya kucreate ajira.
Katika kikao hicho, washiriki wa shindano wakapata fursa ya kujitambulisha kwa wadhamini, ambapo wametumia fursa hiyo kuelezea namna walivyojipanga katika shindano hilo na hatimaye kulitoa taji la Miss Tanzania.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Naitwa Kota Justin, ni mshiriki Miss Ozona mwaka 2016. Kwanza kabisa nafurahi kuwaona mkijitolea kwa ajili ya udhamini wa huu Miss Ozona 2016, na Mungu awazidishie mema mbeleni mnakoenda. Pia nitashukuru pia kuona siku hiyo mkija pale kwa ajili ya kutupa sisi support. Asanteni sana.
Good afternoon, beautiful people. My name is Mary Peter. I'm so glad being a part of this competition. It is my pleasure to welcome you all in one of the most prestigious events of Ozona Miss Lake Zone, September 10th. Thank you, and it is my pleasure to wish you all a good afternoon.
Thank you.
Kweli nimejipanga vizuri, yani nime put all my effort to make that sure that nina make it with my all confidence hivyo.
Watanzania tunawaambia kwamba muendelee kutuombea, na pia Watanzania tunawaombeni sana muweze kushirikiana na sisi, mtupe ushirikiano kwa sababu urembo ni sehemu ya maisha.
Sawa.
Pamoja kwamba watu wengine wanaidharau na ila urembo ni yani urembo ina sauti kubwa sana katika jamii kuweza kugusa maisha ya watu.
Aidha, mwandaaji wa shindano hilo Flora Lauwo, mkurugenzi wa Flora Talent Promotion, amewashukuru waandishi wa habari kwa kazi yao kubwa ya kuwajulisha Watanzania kuhusu shindano hilo.
Nina furaha kuwaona waandishi wa habari wanapoendelea kushirikiana na sisi. Hii ni sifa ambayo tunaendelea kujivunia sisi kama waandaaji. Vile vile ni washukuru BASATA. Ni wengi wanajua kwamba BASATA ndio wasimamizi wakuu wa mashindano haya kwa sababu michezo yote iko chini yao.
Haya ndio yaliyojiri siku hii ya leo, ndipo ambapo mamisi wameweza kujitambulisha rasmi kwa wadhamini wao na wanaendelea na kambi yao, ambapo mashindano rasmi yatafanyika tarehe 10 mwezi wa 9 katika eneo la ukumbi huu hapa Rockstemo. Nikiripoti kutoka ukumbi huu wa Rockstemo, Rehema Evans, Barmedas TV.